Mtu wa Mungu, ninakuombea leo, Mungu akubariki. Yule Mungu ambaye aliweka agano na watu wake ya kwamba hatatuacha na atakuwa na sisi mpaka mwisho wa dahari. Huyo Mungu ni Mungu mwenye haki na huyo ni Mungu mwaminifu sana. Ni Mungu ambaye hajawahi ahidi kitu ambaye hawezi kutimiza. Inawezekana leo ya kwamba unatembea katika ugumu fulani. Inawezekana leo unapitia katika shida fulani kimaisha. Lakini siri ni hii. Siri ambayo nataka ujue ni kwamba mbele ya mambo yote Mungu anayopenda ulimwenguni, anakupenda wewe. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto ambaye Mungu amepangia maisha. Na kwa hivyo katika ile kuendeleza baraka, kuna vitu ambavyo sio Mungu atashuka duniani kuzitengeneza, ni wewe mwenyewe utaitamka katika anga yako, utaitamka katika maisha yako na uumbe, maana ndani yako kuna hiyo power. Huenda kwa kwenu hakuna maploti, kwenu hakuna shamba, huenda kwa kwenu hakuna mali yoyote. Unaweza kuumba hizo vitu wewe mwenyewe. Ukikaa ndani ya Mungu kuna power ya kuumba. Uko na hiyo grace. Unaweza kuwa kwenu hata ndoa haisisimami, hauna mandoa kwenu. You can call marriage into your family. Uko na uwezo, hiyo ndio najaribu kuambia. You are a child of God, lakini as much as wewe ni child of God, uko na responsibilities ambayo umepewa na Mungu. God is expecting ubadilishe hiyo hali ya hiyo boma. Mungu anatarajia ubadilishe hali ya hao ndugu na dada zako na hao watoto wenu. Mungu anangojea ubadilishe. Ndio maana wewe ulipokea wokovu mbele yao, na hata kama wengine walikuwa wanaenda kanisani, wewe ulishika na ukashika hii laini ya Mungu na ukashika hii njia, na ndio umefika mpaka pahali uko right now. So let me tell you, kuna assignment kubwa sana Mungu anangojea uifanye. So how do you do that? Number one, jielewe ya kwamba licha ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu anakupenda na Mungu anakujali na Mungu ana haja na wewe, pia ndani yako amekuwekea uniqueness. Ndio maana hata dhambi yako haifanani na mtu yoyote kwa familia yenu. Amekupea something unique, kitu ambaye haina mtu yoyote mwingine, ili uweze kumove from one glory to another. Na ukishajua kwamba ndani yako kuna hiyo potential, ndani yako kuna hizo nguvu, ndani yako kuna huo uwezo, step B ni exercise them. Exercise them, zifanyishe kazi. Zifanyishe kazi. Ingia katika maombi, fungulisha mambo katika ulimwengu wa rohoni. Ingia katika ibada, tengeneza hiyo family. Yaani we ni breadwinner, we ni firstborn, we ni mtu ambaye unategemewa. You must make that thing happen. Na siongei kuhusu doing it financially peke yake. Siongei kuhusu doing it. Naongea kuhusu deliverance ya hiyo boma. So understand who you are na your assignment. And number 3, take action. Number 4, believe. Believe and understand that hautafanya hiyo kazi peke yako. Hawezi ruhusu upitie ama uteseke zaidi ya vile unaweza kuondoka. Hawezi kubali uingie misitu ambayo huwezi kutoka. So kama amekubali uingie hapa, don't focus on those things. Acha kufocus na hizi vitu tunapitia. Ninapitia hii, napitia. Focus on who you are. Angalia ndani yako kama Mungu ameruhusu this thing it happen ndani yako. Kwa iko wapi ile mechanism? Kwa sababu lazima kuna vitu ameweka ndani yangu ambaye ninaweza kujikomboa kwa hizi vitu. So what is that? Inaitwa self discovery. Anza kujua. Every situation utajikuta ndani, chukulia kama challenge, chukulia kama kitu Mungu anasema ndio hiyo, tengeneza venye inastahili. Ndio hiyo ingine, tengeneza. Chukulia kama ni hiyo Mungu anakuambia. Don't complain every time. Stop murmuring. Wacha kusema haingenifanyikia hivi, haingenifanyikia hivi. No, take it as it. Action. Believe that kama ni safari, Mungu ako nawe mpaka mwisho wa dahari. Kama ni kuitisha, amesema itisha utapewa. Kama ni kufunguliwa, amesema. Yani everything iko kwa table. Everything iko there for you just to grab it. Sawa sawa. Second point, baada ya wewe kujua wewe ni nani, number 4, be the pillar. Ninajua wengi wetu hatujakuta mentorship, especially kama ni firstborn, hakuna ndugu na dada unaangalia mbele yako, haujapata hiyo mentorship, haujapata hiyo closeness, but I want you to overcome that. Be strong enough for the children ambayo wanakuja. Be strong enough kwa sababu ya watoto wako. Be strong enough for the community. Wacha uwe hiyo center ya watu wanasema baba yetu ama ndugu yetu ama anko yetu nini. Be that role model, be that person. Wewe kuwa mshahidi wa Mungu katika familia yako. Sawa? Kuwa mtu Mungu atatumia kwa hiyo family, kwa hiyo community, kwa hiyo group. Kuwa that person. In other words, nakuambia jitolee. Jitolee kutumika na Mungu. Kubali Mungu akutumie. Kubali Mungu akutumie. Hosea aliambiwa nenda uoe kahaba.
Sawa? Mwingine akaambiwa nenda uangalie kwa mfinyanzi venye anafanya. Mwingine akaambiwa ABCD. Wewe pia kuwa kubali Mungu atengeneze historia na wewe. Tunajua leo Musa, kwa sababu Musa alitupwa kwa maji kabla hajaokolewa. Tunajua leo story ya Elijah kwa sababu baada ya kuua watu wa Baal alitaka kujinyonga ama auliwe na Mungu kwa sababu alikuwa depressed. Bwana akamtumia kunguru akamlisha. Next, wacha iwe ni wewe. Kubali Mungu afanye kazi ndani ya maisha yako. Sawa? And number 3, mtu wa Mungu, nataka ukubali ya kwamba maono yako ni kubwa kuliko what you are right now. Anasema ako na mipango mizuri, ako na mipango mizuri ya kufanya tufaulu. I have good plans for you, plans to make you prosper. Align yourself to God to the level utarudi kwa hiyo plan. Utarudi kwa hiyo plan. Go back to God. Allow God to work with you. Hiyo ndio najaribu kusema. And in that point, nitakuja kuleta video tofauti kuhusu hiyo. But I want you to allow God to use you and be future oriented. Hii mambo unapitia ni future yako inatengenezwa. Ni uko mbele Mungu anatengeneza. Walipochukua Joseph, walifikiria Joseph venye wamemuuza ataenda aishe. Mke wa Potifa alijua venye ataekelea Joseph na akashinda. Joseph ako korokoroni atashinda. No. At the end of the day, kuna vitu zinatufanyikia kwa ubaya, lakini Mungu anakusudia mazuri. In fact, angalia hiyo breakup, hiyo relationship na hiyo breakup umeenda through na hizo pains umeenda through. It could be God stopping you from doing something. So start giving benefit of doubt. Angalia sana, maana unategemewa na Mungu. Mungu anakupenda, anakutegemea wewe kuinua watu wengine. So maana uko na assignment kubwa sana. Ndio maana watu hawakuunderstand, ndio maana unapitia rejection, ndio unapitia haya mambo yote right now, ndio unapitia haya mapigo. They don't understand you. Kumbuka, wanadamu kile hawakijui wanakiogopa, na kile wanakijua wanakiua. Sasa basi wewe usitangazie kila mtu mambo yako. Be future oriented, jua Mungu ataifanya, jua mambo yatakuwa sawa. God will settle you, God will be with you. Allow him to make you go through these things. Na ukienda through it, ukishinda, utapatiwa double portion kama Ayubu. Ayubu si alipewa double portion kwa sababu ya kukubali kupitia the loss that he went through. Swali ni, uko tayari kulipa gharama ama we ni victim? Swali ni hiyo. Uko tayari kulipa gharama ama we ni victim? Acha nikuachie hiyo kama changamoto. Utaendelea kusema venye we ni victim, venye unateseka, unapitia magumu, ama utakubali hiyo changamoto useme, Jehova, kama umekubali nipitie haya, ninajua unaweza na najua ninaweza. It's a question. Karibu sana kwa hii YouTube channel. Bado tunaendelea kupanga panga. Tuko na video nyingi sana tumerecord. Tunakuomba uendelee kusubscribe na ushare. Alafu kuna kiwango itafika tutakuwa tunakuja live hapa, na pia tutakuwa tunaweka video refu refu hapa na mafundisho tofauti. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue na asante. Mungu abariki wewe na familia yako yote. Amen.